Walioapishwa ni pamoja na mwenyekiti wa baraza Ramadhan Hemed Mohamed, Suleiman Pandu Kweleza, Chiku Musa Mpemba, Ali Haji Haji na Ali Mzee Makame ambao ni wajumbe. Akizungumza katika hafla hiyo, katibu mtendaji wa Baraza la Vijana Zanzibar ndugu Khamis Faraji Abdallah katika afisi ya mkuu wa wilaya Dunga ameushukuru uongozi wa wilaya hiyo kwa kuwawezesha vijana kukamilisha taratibu za usajili na uchaguzi wa mabaraza ya shehia, hatua ambayo haijafikiwa na wilaya zote za Zanzibar. Amesema katika afisi hiyo itashirikiana na uongozi wa wilaya hiyo kwa ajili ya kufanikisha chaguzi za mabaraza ya vijana katika shehia na kutoa wito kwa vijana wa wilaya nyingine kuhamasika na kufanikisha agizo hilo la serikali.
Wilaya ya Kati katika kuelekea swala zima la uchaguzi wa baraza la vijana katika ngazi ya shehia. Sheria na kanuni zimesema kwamba mkuu wa wilaya atapaswa kuteua na kuapisha kamati ya uchaguzi ya wilaya. Ziige mfano wa wilaya ya Kati, kama watakuwa lolote ile wanataka kuja kusoma jinsi ya kutayarisha uchaguzi, jinsi ya kuendesha uchaguzi, waje wajifunze kwa wilaya ya Kati.
Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya Baraza la Vijana ndugu Ramadhan Hemed akizungumza mara baada ya kiapo hicho amesema zaidi ya vijana 900 wamerejesha fomu za usajili na 399 wameomba nafasi za uongozi katika shehia, ambapo uchaguzi utafanyika tarehe 27 na tarehe 28 mwezi huu.
Niwaombe tu vijana waitikie wito kama pale ambapo mwanzo walipotoa mashirikiano makubwa, waendelee na moyo ule ule kuhakikisha kwamba mabaraza yanasimama kwa maslahi ya vijana na taifa kwa ujumla.
Nikiripoti Hafsa Zuberi wa ZBC.